Nina imani mada zilizofundishwa hapa, ya kwanza tulielekezwa kuhusiana na kamati za shule, ni chombo halali kilichopo kisheria, na tukaelezwa wajibu wetu, nini tunachotakiwa tukakisimamie au tunachokisimamia kule kwenye shule zetu, vikiwepo usimamizi wa rasilimali zilizoko pale shuleni, usimamizi wa utolewaji wa elimu iliyo bora, pamoja na swala la upatikanaji wa chakula shuleni, usimamizi wa mazingira, upangaji wa mipango ya maendeleo ya shule, usimamizi pia wa maeneo yetu ya shule yasiweze kuvamiwa na watu wasiokuwa na nia njema kwenye shule zetu, lakini kusimamia uandikishaji wa wanafunzi na kuwasimamia mpaka umalizaji wa elimu yao ya msingi. Ndugu zangu washiriki wa semina hii, mafunzo haya ni ya siku mbili, lakini kilichopatikana kwenu ni kitu kikubwa mno. Tumejifunza mpaka upangaji wa bajeti, tukajifunza mpaka utetezi na usimamizi wa kile tunachotakiwa yani kujenga ushawishi kwa wazazi wenzetu. Kwa mfano swala la chakula shuleni, tukiwasilisha kwa wazazi wenzetu, itakapotokea mzazi haoni umaana wa kumpa mtoto wake chakula shuleni, lakini kwa jinsi tulivyojifunza na kuona umuhimu wa chakula cha mwanafunzi shuleni na kinachangia kwa kiasi gani kwenye ujifunzaji wake, ni wazi kabisa kila mmoja atajenga ushawishi kwa wazazi wenzetu na mwisho wa siku akakubaliana na swala tunalolizungumza.
Mwenyekiti wa mafunzo, afisa elimu kata walioko hapa, walimu wakuu, wenye viti wa kamati za shule na wajumbe wengine. Nashukuru sana kuwepo hapa kwa ajili ya mafunzo haya. Naamini yote tuliyojifunza tutaenda kuyafanyia kazi. Na kwa namna ya pekee Wajibu Institute leo umefanya jambo la pekee sana. Mara nyingi tumekuwa tukifanya mafunzo ya kamati za shule, tunachukua wajumbe wawili, mwalimu mkuu na mwenyekiti wa kamati ya shule, lakini leo tumeshiriki wajumbe wote, si ndio jamani? Kwa hiyo mafunzo yamefika. Kile ambacho tulikuwa hatukielewi leo tumekielewa. Majukumu yetu tumeyasikia vizuri, namna ya kwenda kuishirikisha jamii. Sisi kama jamii tunapaswa kuwa kipaumbele. Sisi ndio tuwe kioo cha kwenda kuwashirikisha wenzetu yale tuliyojifunza.
Kwa tunachosisitiza, tumeelewa majukumu yetu, japo tulikuwa tunayajua, lakini kuna vitu fulani tulikuwa tunalegalega. Sasa twende tukafanye kazi. Tumejua kwamba tuna majukumu ya kuhakikisha chakula shuleni kinakuwepo. Tumeona chakula kikiwepo, mtoto ana uwezo wa kusoma kuanzia asubuhi mpaka saa 8 na kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la saba. Tukasimamie hilo. Lakini pia tumeona ni jinsi gani tunaweza kusimamia miradi yote inayokuja katika shule zetu ili kuepukana na hoja zisizo za msingi ambazo Wajibu Institute waliweza kuzifuatilia na wakagundua hilo, lakini pia wakaona kuna umuhimu wa kuweza kukaa na hizi kamati ili kuweza kutambua majukumu yaliyoko mbele yetu.
Mimi na washukuru wote wawezeshaji walioweza kutufikia mahali hapa na kutukusanya kamati za shule mbili za Lugonesi na shule ya msingi Kasekese. Tunawashukuru sana. Pia tunashukuru kwa pamoja kwa mafunzo haya tumeyapokea, na sisi tutaenda kuwa waelimishaji bora kwa wenzetu ambao wako kijijini, kwa mipango mikakati ambayo tutakuwa tunaipanga na ile ambayo serikali itakuwa inatuletea kwa ajili ya utekelezaji.
Tunajisikia fahari na toka tulivyoanza huu mradi hatujapata shida yoyote. Kwa hiyo pia tunamshukuru sana mkurugenzi, lakini pia tunamshukuru mkuu wetu wa wilaya ambaye pia ametupa ushirikiano na kamati yake ya ulinzi na usalama, lakini bila kusahau ofisi ya mkoa wa Katavi kwa maana ya ofisi ya rasi. Ndio maana unaona tunafanya hizi shughuli na bado tunaendelea. Kwa hiyo tutaendelea kuwa karibu siku zote, na pia tuko tayari kufanya ubunifu wa miradi mingine ambayo inahusiana na elimu. Maana tunajaribu kuwasiliana na wadau mbalimbali tuone nini tukifanya.
Kwa hiyo siku moja tutaomba tukae na kamati ya ambayo iko chini ya afisa elimu, tuone vipaumbele vya idara ya elimu ni nini, na tuone ni shule au ni eneo gani linahitaji kuwa na shule au ni eneo gani linahitaji facility ya aina gani, ili kuona na sisi tuongeze nguvu wapi kwa kushirikiana na wadau. Kwa sababu wadau wako aina mbili. Kuna wadau wako tayari kupitisha pesa serikalini na kuna wadau wako tayari kupitisha pesa kwenye taasisi kama zetu. Kwa hiyo sisi na halmashauri tunavyoendelea kuaminiana, tunaweza tukafanya kitu kizuri.